Dr. Zena, karibu.
Asante sana Yusta.
Habari zinasemaje za weekend?
Nzuri, nzuri.
Umependeza mashallah.
Asante.
Sasa bila kupoteza wakati, hivi trauma ni nini kwanza?
Asante sana Yusta. Trauma ambayo inatumika sana neno la Kizungu hilo.
Mm.
Kwa Kiswahili kumekuwa tafsiri sahihi ile bado ngumu, wengine wanasema ni kiwewe,
Yes.
huzuni, lakini kimsingi trauma ni mwitikio. Ni mwitikio ambao binadamu anakuwa nao anapotokewa. Yani mwitikio na maana ni kama unakuwa mhemko sasa. Mwitikio ambao unaupata baada ya kupitia jambo fulani. Mara nyingi linakuwa sio jambo zuri. Jambo ambalo la kusikitisha, jambo la kuhuzunisha, jambo la kuogopesha, jambo linalokuumiza. Sasa mwili unapoitikia unaweza ukaitikia kwa namna ambayo sasa sio nzuri, ile kiwewe, uoga, wasiwasi na nini, ndio ile kwa mjumuiko yake yale matendo yote yanayopelekea mwitikio wa binadamu kutokana na kupata au kupitia matukio mabaya kwenye maisha yake yanaweza ndio yakajumuishwa yakaleta trauma.
Trauma.
Na trauma kuna trauma ni ule mwitikio. Na sasa mwitikio unaweza ukawa wa muda mfupi, unaweza ukawa mdogo tu, unaweza ukawa mkubwa, na unaweza ukawa wa muda mrefu na ukaendelea kudumu na ukaenda kuendelea kukula. Sasa kunapokuja shida ni pale ule mwitikio unapoendelea kudumu kwenye hisia zako, ukaendelea kukuletea shida, hata unaleta pale unaitwa ule magonjwa yanayotokana na hisia za kuitikia matukio mabaya ambayo tunapitia. Kwa hiyo ni response kwa kijumla. Na kawaida wanasema ni kitu ambacho ni normal. Naweza nikasema nitoe mfano hapa. Kwa mfano, tuko hapa tunazungumza vizuri, mara unasikia po, yani mlio mkubwa kama radi au liseme labda kama bunduki.
Mm.
Yes.
Mimi na nyie kila mtu ataitikia tofauti.
Mm.
Yes.
Mnaweza mimi mkanikuja kuniamsha kesho
Ndio.
Yeah.
Muhimbili, lakini ukashangaa bwana Tanzania ame collapse kabisa, lakini mimi mwenzie nilikimbia.
Yeah.
Huyu ukasema mimi sikukimbia.
Yeah.
Mimi yani nilitoka jasho, mimi nilitetemeka, mimi huyu naye akaitikia tofauti. Kwa hiyo trauma ni mwito. Sasa baada ya pale tukio likatokea, kuna mwingine anapoa anarudi kwenye kawaida, lakini mwingine ile tukio linakuwa limeacha alama. Kwa hiyo trauma inaleta sasa kile kidonda, lile jeraha linalobaki mwilini baada ya wewe kuitikia au kukutwa na tukio fulani, ile sasa ndio linakuwa trauma.
Ah, tuseme lile kovu ama
Lile kovu nasema wanaita kovu, wanaita jeraha, wanaita maumivu.
yes.
Yanaweza yakawa ya kimwili kama ulivyosema, yanaweza yakawa maumivu ya kimwili kabisa. Kwa tukio jingine ndio kama hivyo limetokea, kuna watu wangapi wanapata msiba toka siku wanapata msiba wanapata pressure.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza likaacha ndio hiyo ya kimwili kabisa, yani limetokea limekuacha una pressure.
Yeah.
Limetokea limekuacha umeparalyze.
Mm.
Lakini limetokea umekuacha umechanganyikiwa.
Mm.
Mwingine limetokea limekuacha una sononi isiyo kwisha.
Yeah. Yeah.
Isha.
Limetokea limekuacha una huzuni isiyokwisha. Limetokea limekuacha hata huwezi kuconcentrate.
Yeah.
Yeah.
Unapewa kazi, mbona hutoi majibu, mbona hutoi kazi? Tukio lile limekuletea kidonda. Kinaweza kikawa kimwili, kinaweza kikawa kihisia, kinaweza kikawa saikolojia.
Yeah. Kiptia.
Kwa hiyo hiyo kwa mapana yake sijui inaweza kueleza ndio.
Sawa. Hapo hapo kwa mapana yake Dr. Mabeyo, utusaidie jambo moja hivi. Hebu tupe mifano halisi ya matukio ambayo yatakuachia hiyo trauma.
Sawa sawa.
Ili msikilizaji aelewe kabisa ya.
Aweze kuelewa. Sawa sawa kabisa. Sasa kwenye taaluma hii ya saikolojia na kulingana na matukio mbalimbali yanayotokea duniani na nini, yapo matukio mengi yanaweza yakakutokea kama binadamu yakakusababishia trauma, na tunaweza tukayagawanya katika aina mbalimbali za matukio. Kwanza yanaweza kuwa matukio ya asili tu.
Okay.
Ya asili na maana natural things. Kwa mfano, tumeona juzi kulikuwa na tukio la Hanang', maporomoko,
Mafuriko. Ndio.
Yeah.
mafuriko, tetemeko la ardhi limetokea. Papa papa likaua mke wako, mtoto, likabomoa nyumba. Baada ya pale utakuwaje?
Yeah.
Umeelewa eh?
Haielezeki.
Haielezeki.
Yeah.
Haya, hilo ni tukio ya maana ni natural, limetokea tetemeko la ardhi, limetokea sijui nini, limekuja.
Mm.
Matukio mengine yanakuwa yanaweza kawa sio natural, hata kifo ni natural.
Yes.
Mm. Yeah.
Tena sasa inapotokea mwingine anaweza kutokea moja, lakini akatokea mfululizo.
Mfululizo.
Mfululizo, yeah.
Ndio.
Umeondokewa na mume, ukaondokewa na mtoto, ukaondokewa na mtoto mwingine, ukaondokewa, yani
Mm.
Yeah.
unaondokewa, unaondokewa tena unaondokewa na wale ambao ni wako karibu, muhimu,
Watu, yes.
Unawategemea
wategemeo. Kwa hiyo wale wote wanavyozidi kuondoka, wewe wanakuachia jeraha moyoni,
Donda, yeah.
Simanzi.
Mm.
simanzi. Lakini sasa mengine yanaweza tuseme tunaita ni man made, yanatengenezwa na binadamu. Kwa mfano kuna matukio kama yanayotokea ya vita.
Yeah.
Hebu imagine wewe saizi unaishi labda kuna vita vinavyotokea sasa hivi Urusi
Naam.
Mm.
Ukraine huko.
Ukraine huko, watoto, wanawake, unaona kila siku vilio nini vinatokea.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo matukio kama yale ambayo ni binadamu, maamuzi kada kina binadamu, lakini yanawaachia watu simanzi
Mm.
Yeah.
ya kwa mfano vita au ugaidi. Lakini matukio mengine sasa ni haya manyanyaso, maisha unayoishi kila siku, unapitia maisha gani kijamii, kikacha, so mila na desturi na nini.
Mm.
Sasa kazi zinatengeneza vitu ambavyo wewe vinakusababishia maumivu. Kwa mfano watoto, inaweza kuwa matukio, kwa mfano huko shuleni, unaishi mazingira ya shule kila siku, unaijua neno inaitwa bullying,
Mm. Yeah.
Yeah.
Una cyber bullying, kuchekwa, kunyanyaswa, kudharauliwa, unakubezwa.
Kubezwa.
Unaweza kama mtoto kila akienda shule anachekwa, una suruali yako imeweka, wewe huna akili au huna, ni jinsi unavyomtreat mtu
Yeah.
Mm.
inaweza ikamletea madhara. Kwa hiyo ile treatment, yani jinsi unavyoishi katika matukio ya kawaida ya kila siku.
Mm.
Kuna haya kunyanyaswa.
Mm.
Unaweza ukawa umenyanyaswa kijinsia, umenyanyaswa kingono, umenyanyaswa kwa muda fulani au hata mara moja. Linaweza likawa ni tukio moja lakini lina mshindo mkubwa likaacha madhara makubwa. Jingine likawa linajirudia kila siku. Hata tunavyoishi na watendaji wetu wa kazi majumbani, unavyomtreat, inaweza likawa na kadri anavyoenda kila siku anapitia anapata msongo wa namna fulani.
Naam. Mhm.
Lakini saa nyingine pia mfumo wa maisha.
Mm.
Uko kwenye mfumo wa maisha, sasa hivi tunasema vyuma vimekaza, labda maisha magumu, kila siku ukijumlisha hazikubali, unaingia kwenye wanaita mikopo hii sijui ya kausha damu.
Naam. Mm. Hesabu hazikubali. Mm.
Kila ukiamka asubuhi umegongewa hodi.
Ndio.
Yani.
Kwa kila ukisikia hodi moyo unapasuka.
Moyo unafanya pa.
Unaona, ukisikia hodi wewe, ukisikia hiki moyo unapasuka.
Mm.
Kwa hiyo na yenyewe hiyo. Na mahusiano mengine, hata sehemu za kazi, aina ya kazi, mahusiano yako ulionayo na wenzi wako wa kazi, wanaku appreciate, wanakufanya nini hivyo kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yale yote unaweza ukawa ile kama inatokea kila siku, basi yanakuongezea wewe maumivu.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea katika, niseme katika kila muktadha, kila engo ya maisha.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa unapitia matukio ambayo kwa namna moja wengine hawaoni, lakini kumbe wewe kwa namna moja au nyingine yanakuumiza.
Mm.
Sasa yanavyoendelea kukuumiza inategemea wewe unaelewa kiasi gani, kama hapa naumia, hii sasa basi nichukue hatua.
Mm. Naam.
Kama hufanyi hivyo, ina maana yale maumivu yanaendelea ku accumulate, yanaendelea kuleta madhara mwilini wako, kujilimbikiza.
Kujimlimbikiza tuseme.
Mwisho wa siku ndio unakuta kuna haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, lakini tunayapata, yanaongezeka sana sasa hivi, pressure, shinikizo la damu, sukari na vitu kama hivyo, na magonjwa ya afya ya akili yanaweza yakawa yanatokana na trauma.
Yes. Sasa hapo hapo tutakaporejea sasa, natamani kuona kwamba utatuambia athari, maana nilitaka kuona visababishi lakini umevielezea kwa pamoja, yes, kwa upana zaidi.
Hapana.
Lakini sasa tukirudi, mtu angalie athari ya haya yote, huyu mtu kupata kutokana kama ni kazini, nyumbani kwake, matukio ambayo yanatokea tu yanayosababishwa na ya kimazingira, athari zake ni nini kwa yeye binafsi na watu ambao wamemzunguka.
La kuongezea Yusta kwenye hilo la athari, sijui sasa litatangulia ile ama litatangulia la Yusta.
Halafu
Mimi nataka tu unijibu wewe kutokana na uzoefu wako, elimu ulionayo hii ya saikolojia na umri ambao Mungu amekubarikia kuishi. Hivi unaona kweli kuna mtu atachomoka hapa kwenye hii trauma? Kweli kabisa yani.
ukiangalia kama wote tuko tunayo, kila mtu ana engo yake.
Naona kama watu wa Tanzania wote, yani naangalia kwenye level ya kata, ya mtaa, na kuja kata, na kuja sijui kijiji, na kuja wilaya, sijui tarafa, sijui kitu.
Mm. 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 So tuanzie ndani kweli.
Mimi hata sielewi mpaka level ya familia.
Nyumbani.
Kwa kweli utakuja kutupa experience kwa sababu najua upo kwenye idara kabisa ya masuala ya saikolojia.
Kwamba hali ikoje? Yes.
Yani najua wewe huko mnaweza mkaa hata mna takwimu, yani utuambie yani ikoje, kabisa.
Kwa wale ambao wanaenda kuripoti sasa.
Yeah.
Tukirudi msikilizaji, bado tupo na Dr. Zena Mabeyo, ni mkuu wa idara ya saikolojia kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii.
Ongeza bando.
Haya, tunarejea sasa kwako Dr. Zena Mabeyo. Wakati tunakwenda mapumziko tuliacha maswali mawili. Ilikuwa la athari ya hiyo trauma, alafu na kile kingine ambacho Rita aliuliza,
Yeah. Kwamba nani, yani unavyoona wewe kwa jinsi ufafanuzi ulivyotoa.
hali ikoje? Si
Yani kuna mtu anachomoka hapa, maana naona kuna trauma kama ina level zake, na level ya kitaifa,
kuna level ya kifamilia, kuna level ya mtu mmoja mmoja.
ya kifamilia, kijamii, sijui level ya mtu mmoja mmoja. Kwa jinsi ulivyofafanua, sijui kama kuna mtu atachomoka hapa. Maana kuna mwingine anajiona yuko sawa, mimi kwa sababu tu hajawahi kupitia teso la mapenzi. Maana wengi wanadhani trauma ni kupitia tu kwenye mapenzi basi. Kumbe mpaka vita inasababisha trauma and we don't know. Yeah.
Karibu Dokta.
Asante, nashukuru Rita.
Tunaanza na lipi sasa, la Rita?
Tunaanza na la kwanza na wewe la athari.
Athari. Sawa, karibu.
Sasa kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni, athari za trauma kwanza zinatofautiana. Kuna athari ndogo, kuna athari kubwa, kuna athari za kudumu, lakini pia kuna athari za kimwili na kiathari za kisaikolojia. Athari ndogo ni zile ambazo of course ni unaweza ukahemka, ukampiga mtu, ukafanya kitu kikapita kidogo.
Naam.
Lakini kubwa ni zile ambazo unafanyiwa kitu kinakuumiza mpaka kinaenda kinakuua.
Yeah.
Unapata tukio linakuathiri, unakuwa kabisa umechanganyikiwa, umekufa, hivyo. Kwa hiyo levels zinatofautiana.
Naam.
Lakini pia niseme kwamba kuna zile ambazo ni za kimwili. Kimwili kwa maana ya kwamba unatunza physical yani mwili wangu unaumia. Kwa mfano nimekipata trauma, basi kuna wanasema mapigo ya moyo nitapata shida, yanakwenda mbio.
Naam.
Ina maana inaweza kaniletea mimi kupata pressure, naweza nikapata stroke, ninaweza nikachanganyikiwa kiakili, nikaupata ugonjwa physical, ugonjwa kabisa wa unaotokana na trauma.
Yes.
Ninaweza, wengine wanasema unapata ile hit, yani unaweza ukawa umepata tukio, unaona jasho linatoka na nini, Kwa hiyo mwili unakuwa hauko stable kimsingi.
Unahisi mpaka kifua hapa cha moto. Yes.
Kimwili na maana ina athari za kimwili kabisa. Nyingine ndio hizo, tukio limenitokea, yani ulemavu kama hivyo nilivyosema, za kimwili.
Yeah.
Lakini sasa za kihisia zinaweza zikawa pia ni nyingi: uoga, wasiwasi, kuchanganyikiwa, kutokuwa na utulivu wa akili, kushindwa kufanya maamuzi, kushindwa kujihusisha, yani kudumisha hata mahusiano.
Naam. Yeah.
Kwa mfano wewe umeshaumizwa, umeshafanya tukio, ulipigwa, labda kuna watu ambao wanasema mimi siwezi labda kuolewa tena. Kwa nini? Mimi nishaolewa, nikapigwa, nikatolewa jicho. Kwa hiyo kila ninapomuona mimi mwanaume nahisi nataka au ninapoingia kwenye chumba labda chumbani na mwanamume nahisi, wanasema trauma inaleta flashback, inaleta mrejeo, yani zile picha zinakuja.
Naona nataka kuja kunimalizia la pili.
Ni kama vile ulikuwa kwenye vita, ukahushuhudia bunduki zinavyolia na babako alikufa. Kwa hiyo ukisikia tu unaona wewe tayari moyo unalipuka. Kwa hiyo kwa kimsingi kuna hisia hizo: wasiwasi, kuchanganyikiwa, hofu, kutokuwa na utulivu wa akili, kutokuweza sasa kujihusisha, yani kufanya mambo yako kama kawaida kabisa. Concentration inapotea. Lakini pia kitabia unakuta unajitenga na watu, unajilaumu, hujithamini, yani inakupotezea, unasema ile unakuwa hopelessness, unajiona you are nothing,
Naam.
Hufai.
hufai, huthaminiki, huna nafasi tena. Wakati mwingine sasa kama ulikuwa unataka kufanya vitu vizuri vya nini, what should I do, kwa nini niendelee
Hutaki.
Yeah.
kufanya? Yani inakupoteza, inakutoa kwenye ule mstari wa kifikra, na wakati mwingine inakuathiri pia kimwili. Kwa hiyo madhara yako mengi, lakini pia niseme tu kwamba yanatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine.
Na mwingine.
Sasa kwa nini yanatofautiana na mtu mmoja na mtu mwingine? Sisi ni binadamu, tuko tofauti.
Ndio.
Na vile vile tuna uwezo tofauti wa kupokea na kuhimili vitu. Kama ninavyosema, ukipata taarifa umefiwa, mwingine anakuambia nimefiwa, maisha yanaendelea. Mwingine anasema kirahisi hivyo, mimi siwezi, hayawezi kuendelea.
Mm.
Yaani bila yule mimi siwezi kuendelea. Tayari anaanza kuumia, anaendelea kuinua.
Kuna wale wengine wanapoteza fahamu kabisa.
Mwingine anapoteza fahamu kabisa, kila akikumbuka ina maana sasa maisha yatakuwa hivi, yule hayupo, anarudia kwenye koma na vitu kama hivyo. Nimeshaona watu wakifariki. Mimi nakumbuka nishakuwa siku moja niko hospitali, nilikuwa Moshi, kuna mama fulani alifiwa, ni mama mtu mzima alifiwa, lakini aliyefariki watu walisema walikuwa wanashindwa kumwambia kwa sababu alikuwa ndio mtoto wake anayemtegemea sana.
Eh.
Alikuwa ni kijana anayemtegemea sana, baba hayupo. Alisilisha kumtegemea, unajua wazazi saa nyingine kuna mtoto mpenzi.
Anampenda eh.
Basi yule kijana alipata shida, alifariki. Wakatafuta namna na kule Moshi ilikuwa lazima aletwe pale labda nyumbani. Sasa wakatafuta namna, wazee wakaenda wakaanza mbali, unajua Mwenyezi Mungu, unajua inabidi kumwandaa mtu. Kwa hiyo ili ndio hayo tutaenda kwenda ni
Yeah.
Mshtuko usije kuwa
namna gani
Yeah.
mkubwa.
ya kumwandaa, kumsaidia mtu kupunguza trauma, namna ya kumwandaa, kupokea ili kuzuia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamwandaa yule mama kwamba mtoto ndio hivyo tunataka, mwisho wa siku akamwambia kwamba fulani ndio hivyo, kutakuja wageni lakini fulani hatakuwa na sisi. Akauliza tena hatakuwa na sisi. Yule mama pale pale alicollapse, wanampeleka hospitali amefariki.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo mapokeo.
Yeah.
Umeona?
Yaani pamoja na kumwanzia mbali kote.
Kwa hiyo pamoja na kuanza mbali, lakini hakuweza kuhimili ile taarifa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tunatofautiana uwezo wa kuhimili.
Yes. Kabisa.
Nitakavyoathirika mimi na kitu fulani tofauti na wewe utakavyoathirika na kitu kama
Sawa
Linaweza likawa
kile.
sawa eh.
tukio moja lakini
Na sasa nani kinini kinasababisha tutofautiane? Of course kuna vitu vingi. Wengine wanasema umri unamata. Saa nyingine mtoto mdogo inaweza trauma ikamuumiza kuliko ambavyo mtu mzima. Mtu mzima unakuwa umekuwa umeona mengi, vingine una uwezo wa kuvidharau.
Mm.
Kwa hiyo kuna umri. Lakini pia kuna historia ya mapito. Kuna mwingine duniani umeshapita mengi kiasi kwamba wanasema kila unapopita sasa mwili umeshajenga,
Hamna jipya.
Shakufa ganzi.
umeshakufa ganzi. Kwa hiyo wewe unakuwa ni rahisi kuyapokea. Na mwingine pia anaweza kwa hiyo kuna matukio ya nyuma, lakini pia kuna historia ya magonjwa, labda historia ya weakness kwenu, labda kuna familia nyingine chini kule kuna labda historia ya matatizo ya akili.
Yeah.
Kwa hiyo kukitokea tatizo, ina maana lina trigger, linachimbua lile tatizo.
Nakuamsha.
Mm.
Au wewe tayari una pressure, wewe tayari una magonjwa mengine magumu, lakini tena linakuja tukio kubwa, ina maana ni kama vile anakwenda kupunguza nguvu zako.
Kumaliza.
Kwa hiyo
Yes.
Mm.
ndio maana niseme kwamba yani athari zipo kubwa, ndogo, za kihisia, za kimwili, za kisaikolojia, lakini zote zinategemeana kati ya mtu na mtu na uwezo wa kunani.
Na mtu.
Kwa mfano wanasema hiyo kwamba kuna mtu mwingine tatizo lile lile halimuathiri, wakati mwingine lile lile linamuathiri. Kwa nini? Labda ndo kama ninavyosema, yeye hana historia ya ugonjwa, yeye kishapitia matukio mengi, lakini pia ana watu kibao wa kumzunguka, wa kumpa support.
Wako.
Kwa hapa
Yeah.
Oh yeah.
nataka nisisitize kwamba umuhimu saa nyingine wa watu wa kukupa msaada. Kwa mfano tumefiwa, ile umefiwa tu mtu anakuja, umefiwa ameondoka, usijali tupo na nani. Lakini saa nyingine umefiwa, it's like nianzie wapi?
Mm.
Sina hata wa kumkimbilia. Kwa hiyo kila ukiwaza unaanguka chini, you don't
Yeah.
Mm.
know where to go. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna yani mpaka trauma ikupige ni kama vile vita ikukute wewe huna camouflage, yani huna uzio, una vitu vingi viko chini yako ambavyo kuna watu wengine wanasema nimeachwa, mimi nimeachwa leo, kesho shoga tuanze tu sehemu fulani.
Yeah. Mm. Yeah, tukale bata si.
Nikalekale bata mimi niondoe mawazo. Kuna mwingine mnaenda yeye amelala, anaugumia, akiwaza ile hisia inamjia, analia siku moja, siku mbili, mwezi, anaashumu kwamba maisha bila ya hiko hayawezi kwenda.
Mm.
Hayawezi kwenda.
Kwa hiyo unakuta huyu sana kwenda kutoka kwenye trauma ya kawaida anakwenda kuingia kwenye ugonjwa ambao unatokea unaitwa post traumatic stress disorder, ugonjwa ambao unatokea baada ya ile kitu, yani ule mwitikio wako kuleta madhara ambayo ni endelevu. Sasa sisi kazi tunachotakiwa kufanya hapo ni kujaribu kumsaidia mtu asiende huko.
Okay.
Wasifike huko.
Good. Sasa swali langu, Dr. Mabeyo.
Hajalijibu lile sasa.
Hajalijibu lile hujalijibu, lakini nakuongezea kutokana na hiki ulichokisema hapa.
Unamkumbusha.
Unayalimbikiza unajua.
Unajua?
Hapana, no.
Kwa hiyo sasa
Hapa hapa, ngoja hapa hapa. Hatuwezi kujengana, kuleana katika misingi ya kudhamiria kabisa huyu mtoto, yani staki aje namlea kwenye misingi ya kuwa bounce, yani hata likija la kuja.
Ya malezi yanasema kila kitu katika mitikio hii. Of course kuna physical, kuna ile maumbile ya kibinadamu ambayo Hata ulelewe vipi, saa nyingine moyo wako ni, unajua binadamu tumezaliwa tofauti, tuna mioyo tofauti.
Na mioyo tofauti.
Wengine they have very weak, weak heart
Naam.
Oh yeah.
Hat, yeah.
ambayo a small thing inaweza ikatrigger ikaleta shida kubwa, lakini wengine wamezaliwa na maungangari.
Mioyo migumu wanaweza kuyabeba mambo.
Lakini still mazingira, malezi na namna mifumo ya mapokeo mnayoiweka pia inaweza ikasaidia,
Yes.
Okay.
including social network, yani kushirikiana. Kwa hiyo umeamua kwamba jamani, sisi katika familia yetu hatutaki kumwacha mtu abebe tatizo lake peke yake,
No. Peke yake.
Wow.
tutakuwa pale, we will be there for each other every moment.
Wow.
Hiyo inakuwa ni nzuri sana. Lakini sasa hivi, zamani ndio maana unakuta hata matatizo mengine tulikuwa tunayaona mepesi enzi za zamani, kwa sababu family zilikuwa ziko pamoja, tatizo la mtu mmoja na kwa tatizo la wengine, halafu ukiwa na shida utamkimbilia bibi, utamkimbilia nani, atakwambia twende namna hii, kwa hiyo unapitishwa.
Mm.
Sasa hivi labda yale maisha ambayo ni too individualistic, maisha ya upekee pekee, uko peke yako, una mtu wa kukushauri saa nyingine.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta saa nyingine unaumia kwa kitu ambacho kingeweza
Kusaidika.
Mm.
kukasaidika kama ambavyo kama kungekuwa na mifumo. Sasa mifumo inaweza ikawa ndani ya familia, lakini pia saa nyingine familia zenyewe zinaumiza.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mifumo pia ni ya hizi taaluma. Sasa unajua tatizo la nchi zetu ni kwamba bado hatujawa na ile tabia ya kupenda kupeleka au kuripoti hisia zetu, matatizo yetu, changamoto zetu kwa wataalamu.
Yes.
Tunaishi kienyeji, yani kuna kitu kingine, una problem na mtoto, unamuona matatizo yake, anakusababishia trauma, lakini unabaki kupambana naye, kutumia saa nyingine mbinu ambayo nguvu ambazo zinaweza zisizae matunda.
Nguvu. No.
Yeah.
Lakini kumbe ukimuona mtaalamu ana uwezo wa kusaidia kurekebisha mtu na kukurekebisha na
Nakusaidia.
Mm.
kukusaidia pia wewe ambaye unamlea huyo. Kwa hiyo niseme tu, nadhani nimejibu.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi niseme kama ulivyosema pia, je, tunapona hapa, nani anabaki?
Maana na kila mtu ana hii hali.
Kama nilivyosema tangu awali, unajua trauma yani huwezi kwa sababu tunaishi binadamu, tunapitia mambo katika normal life ya binadamu.
No.
Kuna mambo, matukio mazuri, kuna matukio mabaya, safari yetu ya maisha. Kwa hiyo kila mtu lazima kuna siku anapitia kitu cha kumhuzunisha.
Yes.
Hawezi akasema anaishi ule maisha yake yote yuko free from, unaweza kusema uweze kuishi free from trauma.
Trauma.
Utafiwa, lazima itakugusa.
Yeah.
Utapata kazi leo, kesho utapotea, lazima itakugusa.
Itapotea.
Wengine wanasema labda umepata yani hivyo kazi leo, kesho kiwa haipo.
Mm.
Una mwenza leo, kesho hayupo.
Hayupo.
Na mtoto leo.
Una leo una uwezo, una mtoto leo, kesho mtoto hayupo. Mtoto ameenda shule, mtoto amefeli, mtoto leo amelawitiwa, mtoto leo kwa hiyo dunia ina changamoto nyingi ambazo lazima kila mtu kwa namna moja au nyingine anajikuta anakumbana na matukio ambayo yanaweza kumuumiza, yanaweza kumletea jeraha. Lakini kuugua sasa, wanasema kufikia kwenye kuugua, wengine wanasema ratio ni kwamba kila watu watatu wanaopata trauma basi mmoja anaweza akaenda aka progress akaenda kwenye ugonjwa kabisa ule.
Yaani kwa mfano hapa sisi watatu wote tuna trauma kulingana na mambo ambayo tumekutana nayo. Lakini hapa mmoja tu.
Lakini sasa kama unaweza kukuta mmoja anaweza, kwa sababu ni kama vile ni disorder fulani, wengine wanasema.
Okay.
Lakini sasa nchi zinatofautiana, pia maisha yanatofautiana. Kuna baadhi ya nchi kipindi fulani inakuwa na level kubwa ya trauma kuliko nchi nyingine kutokana na hali ilivyo.
Kwa mfano kama ulivyosema hivyo mambo ya vita.
Kwa mfano kuna nchi zina vita, kuna nchi zina ubaguzi sana wa rangi between the colored and the white.
Sana.
Kwa hiyo unakuta ukiangalia ile inaitwa ni trauma index, yani ile index unakuta wao kidogo kule inapanda there.
Wako juu.
I don't have work, I don't have this, bado nanyanyasika, bado nafanya nini. Kwa hiyo unakuta mtu ana different angles zinazomletea, lakini unaweza kukuta kwa Afrika, kwa sababu maisha yetu pia sio sophisticated sana, mtu unaamka asubuhi unaenda shamba unarudi unakula ugali wako, yani kidogo level inaweza ikawa, umeona eh? Kwa hiyo ingawa sasa hivi sina statistics sana zinazoonyesha, na kwa sababu pia bado hatujakuwa na culture ya kwenda kutreat, kwa hiyo nchi ikawa na good statistics about watu walio trauma.
Ikapungua.
Huenda ikawa watu wana trauma lakini wanajitreat nyumbani.
Yeah.
Tumezoea sana matatizo ya kisaikolojia haya tunayafanya kienyeji, lakini wenzetu walioendelea ambayo kwa kweli ndio maana kutoka hata huko maafisa ustawi wa jamii wana saikolojia ni watu muhimu sana kwa sababu ya level za Za trauma zilizoko katika hizo nchi.
Kwani serikali na saikolojia wake ambao watahudumia Watanzania bure?
Serikali niseme kwamba sio kwamba na wanasaikolojia wake. Serikali ina wataalamu. Ina wataalamu. Ukiwa na tatizo limekukwamba, kwa mfano unajua kazi za kuaddress trauma, hata maafisa ustawi wa jamii wanaweza wakakusaidia kukufanyia, kwa sababu kuna aina za treatment. Treatment nyingine, aina za matibabu ni ushauri. Kwa sababu mara nyingi trauma unavyoitreat au hicho kiwewe sijui nini unavyokitreat, ni mara nyingi unaangalia ni nini kimesababisha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikawa nina msongo kwa sababu tu yani maisha yangu kiuchumi ni shida, yani nimechanganyikiwa, nataka kujiua. Nakumbuka kuna kesi ilitokea, dada mmoja alijiua, nadhani sijui ni Mbeya. Yule dada alijiua kwa sababu tu alikuwa na mikopo mingi, akashindwa kulipa, watu walikuwa wanamfuatilia, akajiua.
Yeah.
Na maana yule mtu labda angeenda kwa afisa ustawi au kwa afisa mtaalamu, angeweza kuangalia namna gani tunajaribu kusolicit, kutafuta hata viela tumcancel aachane na hii tabia, lakini tumsaidie alipe hilo deni.
Hilo deni.
Unaona eh?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo inategemea sasa wewe unamuona nani kwa kipindi gani. Ukichelewa ndio hiyo unaweza ukachukua maamuzi ambayo yanakuwa na athari kwako binafsi. Ndio maana tunaona kuna matukio ya kuuana,
Yeah.
Yeah.
matukio ya kupigana. Ya yote yanatokana na kuchukua sheria mkononi. Una trauma, kitu kimekukwaza, badala ya kusema nikaombe ushauri wa kitaalamu, wewe unachukua sheria mkononi.
Unachukua hatua mkononi.
Mm.
Na msikilizaji huyo ni Dr. Zena Mabeyo, mkuu wa idara ya saikolojia kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii, na leo tunaangalia trauma. Utakuwa umeelewa ni nini inasababishaje, lakini pia ukijipata kwenye hiyo hali kitu gani ambacho ukifanye. Lakini pia kuna kulingana na namna tulivyoumbwa, kila mtu na namna ambavyo itamwachia na yale mapito aliyopitia, mambo yanakwenda kwa namna hiyo.
Na upokeaji.
Na hapa tuko kwenye kuhitimisha sasa, katika yale yote ambayo umezungumza, chanzo, lakini na kutuelewesha trauma ni nini, mazingira na utofauti uliopo kwa namna ambavyo mtu inaweza akakaa nayo. Nini sasa tunafanya?
Yeah, mimi nitaka nini tunafanya ni kwamba kwanza mimi niseme kwamba kama nimesema kwamba trauma ni kitu ambacho kipo na kinatutokea. Tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba tunatafuta namna ya kupata tiba kabla ya trauma au matokeo ya trauma hayajatufikisha kwenye hatua ambazo zina madhara. Kama kuna kitu kimekupata, kimekufika, umekipitia ambacho kimekusababishia maumivu, badala ya wewe kuchukua maamuzi binafsi ya kudili nacho, ujue kwamba hakuna kitu ambacho hakuna suluhisho katika hii dunia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni vema ukaomba na kupata ushauri wa kitaalamu ili usaidiwe kuvuka na hatimaye kuweza kurejea katika hali yako ya kawaida na hatimaye kubaki ukiwa una afya. Kwa hiyo hiyo ndio ambacho naweza nikasema, kwa sababu kila trauma ina chanzo, na kwa hiyo kama ina chanzo basi pia ina suluhisho.
Mm.
Inaweza ikasuluhisha, na of course effect nani, madhara yanatofautiana. Kuna wengine ikitokea ndio tunawapoteza, unapata tu tukio mtu anaanguka anakufa, pata tukio mtu ana nani. Lakini pia ni vizuri kupenda kujifunza, kupenda kupata ushauri wa kitaalamu, kujifunza. Siku hizi mitandao ya kijamii kama mnavyosema ipo. Mimi nikigugo, mbona tuna Google jinsi ya kujitibu labda COVID, jinsi ya kutibu sijui nini.
Mm.
Kwa nini usigoogle hivi trauma ni nini? Nikiipata nifanyeje? And then ujenge tabia ambayo tunaziita zile health related, yani tabia zenye afya, tabia zenye tija za kujitafutia suluhisho ambayo sio suluhisho hasi, bali suluhisho ambalo ni chanya, litakalo kurudisha kwenye mstari wako wa maisha, litakalo kujengea mahusiano yako vizuri na kukuacha ukiwa na afya na kuweza kulijenga taifa lako.
Yeah. Mm. Mm. Chanya. Yeah. Watu mwache kujimwamba fai. Mimi siongei. Yaani wafikiri mimi naongea? Mimi linaishia tu huku. Sasa siku ukija
Nani?
Na hao ni wanaume hao wengi wao.
kulipuka. Wewe uongea, mimi sina muda kukakaa vikao sijui. No, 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 no.
Aliimba hata Hassan Mapenzi asema unayaficha ficha moyoni, mwisho wa siku unakufa tunakuzika.
Yaani Umeona sasa?
Unayaficha ficha na ukusibu, ni bora tu useme.
Kwa kweli.
Wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii Dr. Zena? Kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii labda simu tu.
Upo
Haya.
Sina, siko kwenye Twitter.
mitandaoni?
Sijui Twitter, niko WhatsApp tu.
Jamani.
Naona inanichanganya.
Haya, sasa basi ufanye fanye tu uende na kwenye mitandao.
Jamani, sawa.
Kiukweli tunakushukuru sana kwa kuwa nasi na elimu uliotupatia. Tukikuhitaji wakati mwingine usitunyime.
Asante. Karibuni na nyie Taasisi ya Ustawi wa Jamii.
Tutakuja.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Yaani sisi tutegemee huko kukutembelea kwa sana.
Asante.
Haya, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.